Bwamzuka bwino, bwamzuka bwano, ndugu zangu katika imani na wale wote ambao mnaonifahamu katika mitandao yangu ya kijamii yote. Huenda leo nitakuja na surprise kubwa sana katika mtiririko wa masomo yetu, na hii kwa wale wote ambao wamekimbiziwa nyota zao, nyota zimefungwa, nyota zimevurugwa, nyota zimechafuliwa, nyota zimeharibiwa ile mbaya, fanya chochote chochote akiwezekani. Lakini umekuwa ni mtu wa kuuguaugua mara kwa mara, yani unatupiwa mauchawi tu mara kwa mara. Sasa unataka kurudisha ule ubaya kwa mwenyewe anayekufanyia vitu hivyo. Nisikilize kwa makini hapa ambapo nakupa somo hili na ukalifanya nyumbani kwako, basi utapofanikiwa wewe, shukrani yako ni kuombea dua, kuniombea dua njema. Mwenyezi Mungu azidi kunipa elimu ili niweze kukupa elimu na wewe uweze kujisaidia. Lakini kwa wale ambao mpo nje ya nchi, mnataka dawa ambayo tayari imeandaliwa, nitakutumia hata kama wewe upo mkoani, nitakutumia. Huu sisi tunaita mboga mboga. Sijajua kwa wenzetu mnaita jina gani, unaweza kuweka chini hapo komenti, lakini ukashare wengine wakapata elimu zaidi. Wapa mti unachukua, unachuma, unaponda, unapata unga wake. Unga wake unaweka kwenye mafuta, unakuwa unajipaka, na nyingine unaweka kwenye maji unaoga pamoja na chumvi mawe kwa siku 7. Basi kila kilichoibiwa kwako, kila kilichopotelewa kwako katika mwili wako, katika nyota yako, basi kitarudi. Lakini kama unataka kurudisha ubaya kwa mtu aliyokufanyia ubaya, basi chukua maya majani, unaweza ukachanganya na msubile, unaweza ukachanganya na mgaragara na paka, ukaweka na chumvi mawe, ukawa unaoga kwenye maji ya uvuguvugu, ukanuia kurudisha ubaya ulikotoka, basi maadui watakuchukia, maadui zako watakuchukia na hawatakupenda kwa sababu inakwenda kurudisha ubaya kweli. Lakini sasa mambo yako yamekuwa magumu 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 kweli kweli. Chukua majani haya, chukua mgaragara na paka, chukua mwinura au kivumbasi, unaweza kuchanganya na kitachangwa, ukaoga kwa manuizo haya, ukaweka na chumvi kidogo, ukaoga, basi itafunguka kila kitu. Lakini kama yamekuwa mabaya zaidi, basi hapo unaweza ukaiingiza na itarigula, na mfunguo na mwosha fedha, basi ikaenda kufungua zaidi. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania from Mamiti Tanzania, na kuwa naleteni ujumbe hizi, masomo hizi ili muweze kujisaidia nyinyi wenyewe. Lakini kwa wale ambao mna matatizo na mnahitaji msaada, mmezunguka, mmekosa msaada, basi naomba uniamini, letee tatizo lako niweze kukusaidia. Kwa wewe ambaye una mawe kwenye mnyongo, wewe mawe kwenye figo, na kutibu kwa gharama nafuu kabisa. Lakini una matatizo ya sikoseli, ndugu yako anasumbuliwa, una matatizo ya mifupa, lakini una matatizo ya ini, uvimbe wa ini, ugonjwa wa manjano, mimi nitakusaidia. Una tatizo la kisukari, mimi nitakusaidia. Una matatizo ya kupungukiwa damu mara kwa mara, basi mimi nitakuja kukusaidia. Lakini matatizo ya kichaa, vidonda vya tumbo sugu, matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, saratani ya kizazi, shingo ya uzazi, saratani ya matiti, matatizo ya matiti, mimi nakuja kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amenipa.